Naam, tukisonga mbele, huku ulimwengu ukiadhimisha siku 16 za dhulma za kijinsia, inasemekana kuwa angalau asilimia 46 ya wanawake na wasichana wenye umri wa zaidi ya miaka 15 wamepitia dhulma za kijinsia kwa njia moja au nyingine katika bara la Afrika. Kulingana na shirika la World Vision, wasichana 200 wamekeketwa, huku wanawake asilimia 49 wakiathirika na ulanguzi wa watu. Katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya, visa vya dhulma pia vimeripotiwa kuongezeka, huku washikadau sasa wakitaka fedha zaidi zitengwe kwa miradi ya kuzuia visa hivyo vya dhulma.
Na utafiti kutoka afisa wa watoto eneo la Teso Kaskazini, wasichana wengi wameacha shule kutokana na visa vya dhulma, huku wengine wakipachikwa mimba baada ya kudhulumiwa. Ni jambo ambalo limekatiza masomo na kueneza wingu jeusi katika maisha yao wasichana.
Community would refer to things like kangaroo court. And it is one of the causes of why we have more cases, because the kangaroo court offers an easy way out for the perpetrators of sexual violence. The parents who resort to the kangaroo court is because of poverty.
Pata mimba kama niko na 16 years na nilikuwa class 8, na wanafunzi wenzangu hawakuwa wanataka kucheza na mimi, walikuwa wanajitenga tu.
Hata hivyo, familia nyingi zimeshawishiwa kuwajibika na kusaidia kuzuia kesi za dhulma kwa kuripoti hujuma ili mkono wa sheria uchukue hatua. La kushangaza ni kuwa wengi wanaotenda vitendo hivyo hutoroka ama kufichwa na wanakijiji.
Empower the community to be able to understand that we are stealing the destiny of our children. While we are stealing the destiny of these children, we are compromising the future of this community.
To give proper education to our parents so that they become too closer to their children, so that they become responsible to their children.
I've got so many problems bedeviling this girl child. For example, when they come to school, there is a forest before they reach the school. And in this forest, there are so many challenges. The forest is bushy, and also having criminals like boys who wait for these innocent girls. Some of them end up not reaching school.
Kwa upande mwingine, shirika la World Vision limepongezwa kwa kujenga mabweni na madarasa ili kusaidia kueneza masomo kwa wasichana wakiwa wanakaa shuleni. Kwamboka anasema kuwa iwapo washikadau na serikali watashikana mikono na jamii ili kuzuia kesi za dhulma, basi visa hivyo vitapungua na kuhakikisha kuwa wanaotekeleza maovu ya kikatili wanaadhibiwa. Helen Aura, NTV.